Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqani wa khalaqa abihi wa ummi wa jamia nas wa khalaqa lana ta'ama alladhi nahkuruhu wal ma'a alladhi nashrabuhu wa kulla ma nahtaju ilayhi. Allahu tazghaq man yashau bighairi hisab. Ama baada, wapenzi wangu watazamaji wa Nadua Online TV, leo nimeona niwafundisheni miujiza iliyokuwa ndani ya Surati Yasin. Nilichukua huku kule huku kule, lakini nitakupa miujiza mitano insha Allah. Kupitia hiyo na imani kabisa tutakwenda kusaidia ndugu zetu wengi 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 sana. Kwanza kabisa, Surati Yasini ni roho ya Qur'ani. Huu ni muujiza wake wa kwanza kabisa. Surati Yasini ni roho ya Qur'ani, kwamba kila kitu Mungu amekijalia kuwa na roho au moyo. Sasa moyo wa Surati Yasini, moyo wa Qur'ani ni hii Surati Yasini. Ina maana unaweza kusema hivi, Qur'ani ni kama kiumbe ambacho kiumbe hiko kimeshikwa na Surati Yasini. Hivyo inakujuzu wewe kama mwanadamu uliyekubali kuipokea Qur'ani uifahamu Surati Yasini miujiza yake, ili mradi uende kuwasaidia ndugu zetu mbalimbali. Muujiza wa kwanza, mwenye kusoma kwa ndugu yake yuko sakaratul mauti, Mwenyezi Mungu atamjalia kuondoshewa roho huyo ndugu huyo katika hali ya utaratibu. Ina maana yale machungu ya kutolewa roho, Mwenyezi Mungu atamfanyia uwepesi, atamfanyia sahali ndugu yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake akaiumba hiyo roho ya ndugu yako, ama ameiumba roho yako ndani ya Mwenyezi Mungu huyo huyo akaileta Surati Yasini. Kwa hiyo tunapofundishwa tuwasomee ndugu zetu. Ndio maana nasikia mtu hapa, kuna mtu pale anaonekana ametoa macho, sijui amefanya hivi, amefanya vile. Kwa hiyo nini ndio kumsaidia? Unamuona yupo katika sakaratul mauti, msomee Surati Yasini. Una mtu anaona kabisa hii hali mtihani, chukua Surati Yasini msomee. Lakini vile vile kuna watu wanatembea makaburini, unaenda huku unaenda kule, basi unahitajika ukifika pale makaburini, salamu alaikum ahlul qubur, na hivi na vile, kaa sehemu, soma Surati Yasini, toa sadaka wa marehemu zote walilala hapa. Mwenyezi Mungu naomba wajalie thawabu, wapunguzie adhabu za makaburi, wafanye makaburi yao yawe riha, yapate riadha au yawe na nuru, yawe na shifaha. Mwenyezi Mungu atawajalia thawabu sawa wote waliokuwa pale makaburini, na wewe mwenyewe msomaji utapata thawabu sawa. Ina maana Mungu hataweza kupunguziwa kama kaburini watu wakiwagea thawabu 100, basi na wewe vile vile utapata thawabu 100. Kwa hiyo unashauriwa usome sana Surati Yasini endapo umefika pale makaburini. Lakini Surati Yasini ni kinga. Surati Yasini ufungua mambo. Surati Yasini ufanya masuala makubwa. Wewe una jambo lako unataka kumwomba Mwenyezi Mungu, liwe zuri liwe baya, isome Surati Yasini. Wanachuoni wametuambia tuisome mara 7, tusome mara 21 ama tuisome mara 41. Sawa sawa, isome mara 7. Mungu Mwenyezi Mungu, mimi nimesoma hapa, nahitaji labda unipe kitu fulani, nipe kitu fulani, nipate kitu fulani, mimi nahitaji hivi, nipate hivi. Mungu atakujibu. Kusoma vitabu vingi sana vinavyozoea hasa za Qur'ani imezungumzwa na umesema mwenye kuisoma Surati Yasini mara 41 kwenye kikao kimoja, sawa sawa, atakiziwa haja yake yoyote anayotaka. Au ukisoma mara 7 utakiziwa haja yako yoyote unayotaka, au uisome mara 21 utakiziwa haja yako yote unayotaka. Kwa hiyo ni faida ambao nawapeni ndugu zangu wa Nadua Online TV, na tuisome Surati Yasini. Lakini vile vile Surati Yasini mwenye kuweza kuisoma watu wamelala, Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zako. Kaa usiku saa 7 saa 8, chukua Surati Yasini. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira abahum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fa idha fahum muqimahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda wa aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un alayhim wa anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Tujitahidi tuisome Surati Yasini, tuhifadhi Surati Yasini. Ndani yake kuna kinga, kuna baraka, kuna nuru. Surati Yasini ina miujiza mingi sana. Lakini vile vile mwenye kuwa na kudumu wa Surati Yasini baada ya salati subuhi, baada ya salati isha, baada ya salati subuhi, baada ya salati isha, Mwenyezi Mungu atamruzuku riziki nyepesi, atamfungulia mambo mengine mengi ya kheri. Watu wanakuchukia nini, shauri yao, uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kuwa sehemu salama kabisa katika hii dunia na huko insha Allah taala. Lakini vile vile ukiwa umeisoma Surati Yasini kwa kumsomea mtu mwenye matatizo ya akili, majununi, mwenda wazimu, au mnaita nyinyi wenyewe kwa kabila la kwenu mtahitaji ni mwenyewe, mwekee chini, soma Surati Yasini mara tatu kwa kumsomea kama ruqya, kisha chukua maji yasomee Surati Yasini mara moja. Kuna wanachuoni wengine wanasema uiandike Yasini mara yote, sawa sawa. Yote hiyo ni faida ambazo wewe unatakiwa uzifanye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mtu mwenye maradhi ya akili, uchizi, kuchizika, majununi, sijui kichendu, kafanyaje, ni wewe mwenyewe mnavyoita. Lakini yule mwenye maradhi ya akili au mwenye matatizo ya majununi, kwa neno lingine la Kiarabu, basi hii ni tiba kubwa, tiba kubwa sana, tiba kubwa sana. Lakini Surati Yasini vile vile ni kinga kubwa kwenye mwili. Mtu mwenye kuhitaji kinga, watu wachawi wakisimloge, chukua maji, somea Surati Yasini mara moja, somea Surati Fatiri mara moja, sura 35 na sura 36. Hata hizi zenyewe Mungu amezipanga kwenye Qur'ani zinafanana. Piga Yasini moja, piga Fatiri moja. Kunywa maji hata kama mlikuwa watu 200. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hakuna yeyote atayepewa uchawi wa kulishwa wala chochote. Au hiyo Surati Fatiri peke yake tu ukaisomea kwenye maji utakwenda kuiona. Hata mimi kwenye kitabu changu nimeiandika mwenye matatizo katika ngome ya tiba, nimeiandika hii Surati Fatiri katika masuala mtu uchawi wa kulishwa. Ndio maana tunawafundisha watu jitahidi sana kusoma vitabu, tununue vitabu. Hivi vitabu ndani yake kumewekwa siri mbali mbali, sawa sawa. Lakini vile vile labda unaweza kana ukawa mwanadamu ndo mwanadamu, na kesi, deni na matatizo mbalimbali, basi unatakiwa usome Surati Yasini mara 18. Utaratibu wa kuisoma, utaisoma mara ya kwanza mpaka aya inasema innama amru idha arada shay'a ay yaqula lahu kum fayakun. Acha hapo hapo, ni aya ya 82. Ukishaimaliza usisome ile aya inasema fasubhanallazi bidi malakutu kulli shay'in wa turjaun. Rudi nyuma, anza tena uisome Yasini yote mara 17. Ukishaimaliza unasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 100. Sema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 100. Kisha weka nia yako, ya Rabbi, nina matatizo, kesi yangu ipo mahakamani, ina hiki ina kile. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakwenda kukufungulia kesi hiyo, itakwisha hapo kwa hapo. Hii wanaita ni dua ya kuzima kesi. Ukimaliza utamalizia fasubhana alladhi bidi malakutu kulli shay'in turjaun, kulli fasubhana alladhi bidi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Utasema pale alhamdulillahi rabbil alamin. Kumbuka bukhari yako ni jawi, ubani mashtaka pamoja na ubani maka katika hii dua hii. Ndugu zangu, nimefundisha sana masomo mengi, nimefundisha khawasi nyingi sana, lakini ndani ya Surati Yasini kuna miujiza mingi mno. Lakini kuna utaratibu nilifundishaga jinsi ya kuweza kusoma Surati Yasini mara 41, lakini ukasoma mara hii na dua yako yoyote ukaisoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inakwenda kukujibu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini maradhi ya presha, vidonda vya tumbo sugu kabisa, umehangaika sehemu mbalimbali, una bawasiri, unahitajika utafute kurudisha heshima ya ndoa, una matatizo, unataka kuongeza mwili wako na mambo mengine mbalimbali katika mwili, yani kinga za mwili, unataka kusafisha mwili wako na gesi. Kwa hiyo una mambo mengi mbalimbali, mtafute Bi Zainab kwa 07 11 07 13 81 85 86, na tuhakikishe tumepata vitabu vya Mwalimu Libuka. Usikose kujiunga katika group langu la WhatsApp, utatuma neno niunge kwenda katika hizi namba nilizokuambia hapa. Surati Yasini ndugu zangu, ina miujiza mingi. Tujitahidi kuisoma Surati Yasini. Mtume amesema mwenye kuisoma Surati Yasini mara moja anaandikiwa thawabu sasa kusoma Qur'an yote mara 10. Ukisoma Surati Yasini usiku watu wamelala, Mwenyezi Mungu atakusamea dhambi zako. Ukisoma Surati Yasini katikati ya mchana ukaisoma mara tatu, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa jua jambo lako lolote unalokusudia. Mwenye kuisoma Surati Yasini kabla hajalala akajumlisha na sura Ayat Kursi mara tatu, Falaki Nasi na Ikhlasi mara tatu, Mwenyezi Mungu ukamsalia Mtume mara 10, ukajipulizia labda ukasomea kwenye maji au ukajipulizia kwenye mikono ukaipaka kulia hadi kushoto. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na kila aina ya uchawi na hutoweza kusogelewa na jini mbaya ama mwanga wa aina yoyote. Kokote unapoona kwenye matatizo, una shida, unataka kwenda, una matatizo, unahisi kabisa utarogwa, some Surati Yasini mara moja, kisha isome Ayatul Kursi mara 7. Nenda kokote, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda salama, utarudi salama. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.